Jamii ya Wahindi wameadhimisha sikukuu ya Diwali katika ikulu ya Nairobi mchana wa leo pamoja na Rais Ruto. Hafla hiyo ikiwapa jamii ya Wahindi fursa ya kushughulikia ombi lao la kuifanya sikukuu ya Diwali kuwa ya kitaifa.
I will undertake to subject it to the process of government. The speaker is here. If it has to happen, it has to go all the way to parliament. But I want to assure you that we will have made a decision by the next Diwali.
Today, as we light our lamps, we affirm our shared wish for peace, prosperity, and unity in our beloved Kenya.
Kwenye hafla hiyo, Rais Ruto amewarai Wakenya kupuuzilia mbali habari anazosema sio za ukweli kuhusu kudhibitiwa kwa makanisa au dini yeyote, akishikilia kuwa serikali ya Kenya italinda uhuru wa kuabudu.
And let me also take this occasion to give you my assurance and that of the government of Kenya that we will protect by all means possible the sacred provision of the right to worship by all Kenyans and all religions. And that there will be no interference whatsoever. There will be no limitations whatsoever.
Hayo yanapotendeka, Rais Ruto amewaahidi Wakenya kuwa serikali imeweka mikakati madhubuti ya kuhakikisha kila Mkenya anakimu maisha yake, akisisitiza kuwa serikali inaweka mikakati ya kuongeza maeneo ya kilimo cha unyunyizaji maji na takriban ekari 500,000 ifikapo mwaka 2027 ili kuzalisha chakula kingi nchini.
Our aim is to expand land under irrigation by 500,000 acres by 2027 and another 500,000 acres by 2032 to make sure that we have 1,700,000 acres under irrigation so that we can feed our nation.
Na kutokana na mabadiliko katika sekta ya elimu, Rais ameelezea kuwa wameboresha bima ya Edu Afya na iliyokuwa inawasaidia wanafunzi wa shule ya upili, ila sasa itawasaidia wanafunzi wote kutoka chekechea hadi wale wa shule ya msingi.
We've now expanded that to include all the children, both in primary, in ECD, and all the children of Kenya. They will now be part of an insurance cover system under the UHC program.